Yaani Eliya Mtishbi nabii wa Bwana akaonane na Ahabu ana kwa ana. Kuna wakati wa kupiga ukiwa kwenye maombi, la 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 banduruko posi andala kamera taipo rata, na kuna wakati unatoka. Angalia maisha ya Yesu. Angalia maisha ya Yesu. Kuna wakati Yesu, soma kwenye Biblia, Herode anamtafuta kumuua Yesu. Yesu akakimbia, akaenda kujificha Misri. Bwana Yesu, mbona umejificha? Ni wakati wa kujificha. Angekujibu ni saa ya kujificha. Haitoshi. Kuna wakati Mtume Paulo anatafuta na watu tu. Yuko ghorofa ya 3, watu wamejaa mlangoni wanasema yuko wapi Mtume Paulo? Akamwambia mama mmoja, naomba nishushe kwenye kikapu. Akaweka kwenye kikapu gorofani, alafu kama mama kanamshusha na kamba. Mtume Paulo alipodondoka chini, unafikiri alitembea? Hawezi kutembea Mtume Paulo. Watu wanatafuta wamuue, ikabidi kikapu. Ni kama hapa nilipo hapa, huku kuna watu wanamtafuta Pastor Gwajima. Sasa mama mmoja ana kikapu akaanza kumshusha hapa. Wewe unafikiri ukishushwa kwenye kikapu hapo utatembea? Unapenya pale. Yaani hebu jaribu kuwaza, mtumishi wa Bwana anapenya pale kwenye ukuta mbio. Aliyeandika nusu ya Biblia, ameandika Warumi, ameandika Wakorinto wa kwanza, Wakorinto wa pili, ameandika Wagalatia, ameandika Waefeso, ameandika nusu ya Biblia, anatimka mbio. Kimbia. Kwa nini? Ni wakati wa kukimbia. Ni Roho Mtakatifu anamtia nguvu mtu kukimbia. Mungu anachofanya wakati ule ni kukupa nguvu ya kukimbia, kwamba you run, it's time to run. Yote yale ni ya rohoni. Alafu siku nyingine Yesu akaona, siku moja Yesu akambeba, wanataka kumsukuma wamtupe kwenye ukuta. Walipokuwa wanataka kumtupa kwenye ukuta, Biblia inasema Yesu akasema wacha nionyeshe kidogo. Akapita katikati yao, akapita katikati yao hapo, pita katikati yao, akapita katikati yao. Hebu sema anapita katikati yao. Kwa nini? Ni saa yake.